Burnaboy all the way kutoka Nigeria alikuwa ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana kutokana na mziki ambao amekuwa akiufanya. Watanzania wengi pia wamekuwa wakifahamu ngoma ambazo zimekuwa zikiimbwa na Giant kutoka hapa Afrika, namzungumzia Burnaboy. Burnaboy vile vile aliingia kwenye list ya usanii ambao ameonekana ni wasanii bora sana ndani ya mwaka 2019 na kuwania tuzo kabisa kama Baba Africa, yani msanii bora kabisa kutoka hapa barani Afrika. By the way, siku ya jana Burnaboy alikuwepo hapa Bongo Tanzania kudondosha lile show lake zima ambalo lilikuwa linaendelea, yani show ambazo alikuwa anazifanya ndani ya mwaka huu 2019. Burnaboy amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa Konde Boy all the way kutoka hapa Bongo Tanzania. Urafiki wao ulianza pale ambapo Harmonize alikuwa ndani ya lebo WCB, akafanya naye ngoma ya Inama ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo Harmonize featuring Burnaboy pamoja na Diamond Platnumz. Urafiki wao umeendelea kuonekana ni mkubwa sana. Mara nyingi Burnaboy amekuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana na msanii huyu Harmonize, na mwisho siku tunaweza tukawatem kama warafiki fulani hivi wa faida sana kutokana na kitu ambacho amekuwa wakikifanya. Kwa hiyo so far siku ya jana ambapo Burnaboy aliwasili Bongo Tanzania, basi ilibidi Harmonize kama mgeni wake aweze kumpokea na kuweza kumweka mtu ambaye anaweza kujisikia kama mwenyeji kabisa ndani ya Bongo Tanzania. Hii inaweza ikawa kama mara mbili mara tatu kwa Burnaboy kukanyaga Bongo Tanzania, lakini hii ni nafasi ya kwanza kabisa ama ni show ya kwanza kabisa ambayo Burnaboy atakuwa ameidondosha hapa Bongo Tanzania. Kitu ambacho kiliendelea kuonekana kama ni upendo na amani ndani ya bara la Afrika ni baada ya Burnaboy kupanda on stage na kudondosha tamasha lake hilo ambalo lilikuwa ni tamasha kubwa sana ambalo lilifanyika hapa Bongo Tanzania. Lakini pale ambapo Harmonize pia alipopanda na kutoa mashup ya ngoma yao Kainama, hii ilikuwa ni mashup kubwa sana kutoka hapa Bongo Tanzania. Upendo ulionekana ni mkubwa sana, lakini vile kuendelea kuonyesha kwamba Tanzania tumekuwa na love ya kutosha kwa wasanii wetu ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye game lao la kimziki. Kuna uwezekano kwamba watu wengi zaidi waliamini kwamba Harmonize ama Konde Boy ni msanii ambaye alikuwa ni msanii ambaye anapendwa tu kutokana na record label ambayo ilikuwa inamtunza jina lake ama record label ambayo pia ilikuwa inamwakilisha msanii huyu kama Konde Boy. Lakini mwisho siku bado Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ameendelea kuonyesha kwamba amekuwa ni msanii ambaye ana fursa kubwa sana ndani ya Bongo Tanzania, ama ni msanii ambaye amekuwa akikubalika kinoma zaidi ndani ya Bongo Tanzania. Mashup yake akiwa kwenye upande wa stejini ni kubwa sana ambayo imethaminika na mpaka akaonekana kuweza kunominatiwa katika tuzo za MTV EMA kama Best Live Act. So unaona kabisa ukubwa wa Konde Boy umeendelea kuonekana ni mkubwa sana. Lakini jambo lililofanyika siku ya jana na kuleta mashup ya kutosha kwa stage ya Burnaboy, hii imeleta heshima nyingine tena hapa Bongo Tanzania, kumsimamisha Mtanzania ambaye ameonekana kuja vizuri zaidi, lakini vile kumsimamisha mbele ya Giant ambaye ameonekana kama baba wa Afrika kutokana na mziki ambao amekuwa akiufanya. So tumeona kabisa hii ni moja ya kitu ambacho kimeonekana ni kikubwa zaidi Bongo Tanzania, lakini vile vile Afrika kiujumla. Kuona kwamba wasanii wamekuwa ni watu ambao wanashirikiana, lakini mwisho siku ni watu ambao wakidondosha mashup kwa pamoja kwa stejini, basi inakuwa ni kitu kikubwa zaidi ndani na nje ya bara hili la Afrika. Kama umezingatia sehemu mbalimbali ambazo Burnaboy pia alipita ndani ya mwaka 2019 kwenye shows ambazo zilizigonga, basi show hii ambayo alifanya Bongo Tanzania inaweza ikawa ni show moja ambayo ilikuwa ni matata sana. Watu walimiminika wengi, lakini vile vile watu walionekana kuwa na mashup ya kutosha. Hii yote ni kwamba Burnaboy tayari alishawahi kusikika na Mtanzania Konde Boy, lakini mwisho siku pia ilikuwa ni surprise kubwa sana ambayo iliwahamasisha watu wengi zaidi baada ya kumuona msanii pia Harmonize alionekana kwa stage moja na msanii huyu Burnaboy. Lakini mengi zaidi ameendelea kuongelea ni kwamba kama Burnaboy ameweza kutoa mashup kubwa sana na msanii Konde Boy, basi imeaminika kabisa wawili hao ndani ya mwaka 2020 wanaweza kafikiria kuja na issue zima ya show ambayo wataifanya kwa pamoja. Yaani zile show ambazo wanaweza kuwa wanazunguka barani Afrika, ama ni show ambazo pia wanaweza kufanya nje ya Afrika lakini kwa pamoja. Lakini vile vile haitakuwa ni show tu, hii itakuwa inaunganisha pia wao kuwa na kolabo nyingi sana. Kolabo ya ngoma Inama ilikuwa ni kolabo kali sana. Sauti ya Burnaboy iliweza kusikika na ikawa ni sauti ambayo ni nzuri sana kwenye ngoma hiyo ya Inama. So mwisho siku ni kwamba hii ni challenge ambayo Harmonize pia ameipata kwenye game lake hili la kimziki, kuona kabisa kwamba mashup yake yeye pamoja na The Giant Burnaboy imekuwa ikikubalika sana ndani na nje ya Bongo Tanzania. So mwisho siku basi wawili hawa wakiungana na kutoa ngoma kwa pamoja ama kufanya collab pamoja kwa stejini, basi itakuwa ni kitu ambacho pia kinawapa nafasi wao ama fursa nyingine pia ya kuendelea kuwa kimziki. Urafiki wa Burnaboy pamoja na Harmonize uliendelea kuwa mkubwa zaidi, lakini tayari Harmonize alihakikisha ndani ya mwaka 2019 atakuja na ngoma nyingine ya pili ambayo itakuwa kati yake yeye pamoja na Burnaboy. Lakini akaendelea kuhakikisha ni kwamba This time aliamua kuja na EP. Swala zima la EP ambayo alifanya kati yake yeye pamoja na Burna Boy haikuweza kufanikiwa kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa nje ya uwezo wao. Hii inazungumzia mpaka ngoma Inama ikaje ikatoka. Lakini ndani ya mwaka 2020 basi wanaweza wakaja na mixtape ama ni album ambayo itakuwa inaunganisha wasanii wawili tu, yanazungumzia Burna Boy pamoja na Harmonize. Ukiangalia mmoja akiwa anatoka Nigeria lakini mwingine akiwa anatoka Bongo Tanzania. Hii itakuwa ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa, kuunganisha wasanii wawili ambao wamekuwa wakitokea nchi mbalimbali, yanazungumzia nchi tofauti, na mwisho siku wakatoa mashup ambayo inakuwa haina ugomvi na mafanikio makubwa sana kwenye game lao hilo la kimziki. Ukaribu wa Harmonize pamoja na nzungumzie na Burna Boy pia ni heshima kubwa sana, ama ni kitu ambacho pia kinaendelea kutuonyesha mziki wetu umekuwa ukikua zaidi. Ukizingatia Burna Boy amekuwa ni msanii ambaye anatajwa sana na wasanii wa mambele, lakini vile ni msanii ambaye ameingia kwenye list ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kutoka hapa barani Afrika. So jina lake kuonekana na msanii Harmonize kuwa karibu yake, hii ni kama kitu kingine kabisa ambacho pia amekuwa akimwambukiza msanii huyu Harmonize. Na by the way, kama tayari hii imeonekana ni qualified kabisa na watu tayari wamesha approve ukaribu wao na kuonekana kabisa ukaribu wao umekuwa na mashup kubwa sana, basi tuna imani ndani ya mwaka 2020 support pia ama love pia itaonekana ya kutosha sana. Na kama ulikuwa ufahamu tu ni kwamba Burna Boy pamoja na Harmonize pia waliweza kuperform jukwaa moja ambalo lilikuwa linafanyika kama Interswitch One Africa Music Festival, ambayo ilikutanisha vichwa vikali zaidi ambavyo vimekuwa vikipatikana barani Afrika, na backstage pia walionekana kuwa ni watu wa karibu sana. So kuna mambo mengi ambayo yameendelea kupikwa ndani ya Bongo Tanzania, lakini vile ndani ya Nigeria. Hii yote ni kuendelea kukuza mziki ama kutafuta njia mbalimbali na mbinu za kuendelea kufanya mziki wetu hapa kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Harmonize aidha pia alionekana kuwa ni msanii ambaye amekuwa akisogea sana Western Africa, yani kuwa ni mtu ambaye amekuwa makini sana na collab ambazo amekuwa akizifanya, lakini ni msanii pia ambaye amekuwa akitafuta nafasi za kuwa karibu na wasanii kutoka Western Africa. Hili litakuwa ni swala ambalo liko wazi kabisa, ama ni swala ambalo halina chuki. Ukizingatia sasa hivi mziki wa Western Africa umekuwa ni mziki ambao unakubalika sana nje, lakini vile vile ni mziki ambao umekuwa ukifahamika na kuwapa heshima kubwa sana. So kumuona msanii kama Harmonize akiwa karibu na Davido, kina Wizkid pamoja na kina Burna Boy, basi hii imekuwa ni ishara tosha kwamba mziki wetu pia unaendelea kuwa mkubwa sana. Lakini vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa Burna Boy, baada lile shangwe lote ambalo lilifanyika, akaamua kupost kuonyesha kama furaha yake ama asante yake kwa Bongo Tanzania, lakini vile asante yake kwa mwenyeji wake ambaye ni Konde Boy. Yani out kama ambayo aliipata kwa Konde Boy ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Tunatumaini kabisa hata nyumbani tu mtu yote ambaye akiwa ni mgeni na kuja na kuona makaribio makubwa sana, ama ni mtu ambaye alikubaliwa kinoma sana, basi hii inakuwa ni furaha kubwa zaidi. So hiyo ndo ambayo mashup ambayo alionyesha msanii huyu Konde Boy akiwa na msupport kabisa msanii mwenzie all the way kutoka Nigeria. Na Burna Boy inafahamika kama ni msanii fulani ambaye amekuwa ukimtikisa tu kidogo basi naye pia anatikisika. Yaani ni msanii ambaye amekuwa ni mtu ambaye hachokozwi kabisa. Na mwisho siku tuliona beef like yeye pamoja na Burna Boy lilikuwa ni beef kubwa sana ambalo likamsababishia kabisa kama msanii Harmonize watu kumwambia kae mbali na Burna Boy. Kama upo tayari ama upo makini kabisa ni kwamba Burna Boy alishawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na msanii AKA all the way from South Africa. Yaani ukaribu wao ulishiba kama ukaribu ambao unakuwa unaonekana kati ya The Giant pamoja na Konde Boy. So mwisho siku ni kwamba baada ya beef kuwa ni kubwa sana, watu wakamwambia yo Harmonize kaa mbali kabisa na msanii huyu Burna Boy. Lakini mwisho siku wameonekana ni watu ambao kama wameendana. So watu zaidi wanachoomba ni kwamba wawili hawa waendelee kuwa na upendo huu na mshikamano, ili mwisho siku kazi zao za kimuziki ambazo zimekuwa zikiendelea kuwa ni kazi nzuri zaidi. Ukiachilia mbali ni kwamba Burna Boy ameonekana ni mtu ambaye hapendezoi kabisa kuwa karibu na wasanii mwingine, lakini mwisho siku Harmonize ameweza kumwin over na hatimaye kabisa muziki wake pia umekuwa ukiendelea ku take place. Mara nyingi sana inaaminika mtu ambaye anajishusha basi ndo anakuwa anafanikiwa sana. Mfano mkubwa ni kama Diamond alijishusha sana kwa msanii Davido all the way kutoka Nigeria, na mwisho siku alipata collab na ngoma zake zikawa ni ngoma ambazo zikaendelea kutrend sana. Yaani ilikuwa ni kama upenyo ambao alipata katika game lake la kimuziki na hatimaye akashika namba 1 kuonekana kama msanii bora kabisa kutoka hapa Bongo Tanzania.
This time inawezekana kama Harmonize pia ameamua kutumia nyendo ile ile, kuamini kabisa kwamba Western Africa wamekuwa ni watu ambao wanatoa ngoma kali, lakini vile vile ni watu ambao wamekuwa kikibalika sana kwenye game lao la kimziki. Kwa hiyo kutengeneza connection ama kuwa karibu sana na watu hao, hii ni nafasi nyingine pia ya msanii kuendeleza kukuza game lake la kimziki ama kukuza taswira yake nzima ya mziki ambayo amekuwa akifanya. So vile vile Konde Gang wakaamua kurepost na kumpa asante kubwa sana Burna Boy kwa kuweza kuwasili Bongo Tanzania, lakini vile vile kuifanya number 1 track Kainama kuwa ni ngoma ambayo ilitoa masha kubwa sana kwenye stage ambayo pia aliifanya. So vitu vingi sana vitaendelea kuja ndani ya mwaka 2019 na ndani ya mwaka 2020 ikiwa inatoka kwa hawa wawili. Yaani vile vile imekuwa ikisemekana ni kwamba Harmonize ndani ya mwaka 2020 atakuwa anakuja na issue yake nzima ya tour. Yaani kama vile ambavyo tunaona Konde Boy amekuwa akishiriki mikoa mbalimbali kupromote ngoma yake ya Uno, basi ndani ya mwaka 2020 atakuja na issue nzima ambayo itakuwa inasimama kama yeye mwenyewe kuwa na issue ambayo anatembea mikoa mbalimbali kutoa show. Hii show itakuwa inawakaribisha wasanii mbalimbali vile vile kutoka nje kabisa ya Bongo Tanzania. Na jina la Burna Boy limeonekana ni jina ambalo rasmi kabisa litakuwa linapita mikoa mbalimbali akiwa anatikisa show nzima ambayo atakuwa anaifanya na rafiki yake kutoka hapa Bongo Tanzania. So mashup ya muziki imeendelea kuonekana imekuwa ni kali sana, wasanii kila mmoja amekuwa makini katika kitu ambacho amekuwa kikifanya, na mwisho siku kila mtu amekuwa anajua nini ambacho amekuwa akikifanya. Mwaka 2020 tutakuwa na shows nyingi sana, ikiwa ni kwamba show ya Alikiba pia imeanza ambayo inakwenda kwa jina la Alikiba Unforgettable Tour, ikija show ya Wasafifestival all the way kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile itakuja show ambayo inafahamika kama Konde Boy Show. So mwaka 2020 ni mwaka wa kutazamia kwenye game la kimuziki, lakini vile ni mwaka wa kutazamia katika mafanikio makubwa sana kwenye mziki wetu kutoka hapa Bongo Tanzania. Stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile usisahau kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa na kudondosha comment yako. Je, ni kweli kabisa unaamini mashup ya Burna Boy pamoja na Konde Boy itakuwa ni kitu ambacho kinaweza kufanya mziki wa Bongo Tanzania kuwa ni mkubwa zaidi? So dondosha comment yako hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.